Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Game imemalizika, matokeo sio ambayo yanawafurahisha sana wana Simba. Sare ya 2-2 dhidi ya KMC, amkiwa katika uwanja wenu ambao wengi wanaamini Simba ikiwepo kwa Mkapa linapigwa pila biriani kweli kweli. Leo kwa mbinde dakika za jioni sare unaipata.
Ni matokeo mabaya sana kwa upande wetu Simba, ni matokeo ya kuumiza na kuhuzunisha, lakini ni matokeo ambayo tumestahili kuyapata, ama pengine tulistahili kupata mabaya zaidi, kwa sababu hatukucheza vizuri leo hata kidogo. Hatukuwa kwenye ubora wetu leo hata kidogo. Hatukuwa kwenye performance ya Simba ambayo tumezoea. Ukitoa goli la kwanza tu la Moses Phiri, the rest ya dakika 90 za mchezo leo tulikuwa very poor. Hatukucheza mchezo wa kuridhisha hata kidogo. Na kadri mchezo ulivyokuwa unaenda, ulikuwa unaona kabisa chochote kinaweza kutokea kibaya kwa upande wa Simba, na ndivyo ambacho kimetokea. Kwa hiyo hii leo technical wise hatukuwa super hata kidogo, hatukuwa bora hata kidogo. KMC wamestahili kupata hii sare ama kupata zaidi hapa, kwa sababu walikuwa bora. Walikuwa bora kwenye mikimbio, walikuwa bora kwenye spirit, walikuwa bora kwenye motivation, walitupress, walitusukuma, wametushambulia. Kwa hiyo kwa upande wao wamestahili kupata hiki ambacho wamekipata, na Simba tuseme kwamba imekuwa ni siku mbaya mno kwa upande wetu.
Kwa lugha rahisi, mashabiki wa KMC wakisema, wakiwa wanajiuliza Simba sare wameipataje, watakuwa wako sahihi.
Ya wanaweza wakawa na hiyo haki kwa sababu mpira umeonekana tulizidiwa. Kwa hiyo wakisema kwamba yani KMC wakijilaumu kwa kupata sare unaweza ukawaelewa, lakini kwa Simba kuna wakati tunashukuru, lakini KMC walistahili zaidi pengine.
Unauzungumziaje ubora wa KMC ya msimu uliopita na msimu huu wa sasa hivi?
Msimu uliopita hawakuwa bora na ndio maana wakapigania kushuka daraja. Msimu huu vile vile bado hawajakuwa bora kwa sababu katika mechi tatu wamefungwa moja, wamepata sare mechi mbili. Kwa hiyo bado hawaja kwenye ubora, lakini timu yao sehemu kubwa naona ni watu wapya. Naamini chini ya kocha Hitima na Thierry ataendelea kutengeneza timu.
Mimi nadhani tuiongelee kuhusiana na mechi ambayo inachezeka tarehe 11 ya mwezi wa 9 Jumapili pale Malawi. Vipi kama Simba watakuwa na ubora huu au watacheza mpira huu ambao wameuonyesha leo hapa, vipi kutakuwa kuna matokeo mazuri kweli?
Mechi ni tarehe 10 Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullets. Hiyo ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mashindano tofauti kabisa. Tunakwenda huko kwa ajili ya kupambana na kwenda huko kwa ajili ya kupigana kuvuka hatua inayofuata. Kwa hiyo matokeo ya leo hayana uhusiano wowote na mechi yetu inayofuata dhidi ya Nyasa Big Bullets. Leo tumepoteza, lakini tuna muda hapa wa kujiangalia na kujipanga upya kuelekea katika mechi inayofuata dhidi ya Nyasa Big Bullets.
Ahmed, mara baada ya game kuwa inaelekea kuisha, Simba akiwa nyuma kwa magoli 2-1, mashabiki wa Simba walikuwa wanaimba hawamtaki Matola na wakioji kwamba wameondoka makocha wengi tu, kwa nini anabaki? Na hata baada ya mechi walikuwa wakilalamika kwamba hawamtaki Matola. Nini ambacho wanazungumza na mashabiki wa Simba ambao wamekuwa na mawazo hayo?
Kwanza ni haki yao, kusema hawamtaki yeyote yule ndani ya Simba. Leo wanaweza akawa hawamtaki Matola, kesho hawamtaki Ahmed Ally, kesho kutwa hawamtaki nani yoyote yule. Unapopata matokeo mabaya, kubali vilio vya aina yoyote ile, usichague, usiwapangie watu wazomee ama walie kwa kilio gani. Kwa hiyo nimesikia kilio cha mashabiki wa Simba. Wao kwa tathmini yao wanaona Matola ndio tatizo, lakini mimi niwaambie tu ya kwamba tuko sawa sawa. Hii leo tumezidiwa kimbinu na KMC. Hakuna hata angekuwa kocha gani pengine timu ingecheza hivi bado matokeo tungepata mabaya vile vile. Kwa hiyo mimi niwashushe pressure mashabiki wa Simba. Hoja yao ya kusema ya kwamba wameondoka makocha wengi yeye kabaki haina msingi wowote. Kama mtu anatimiza majukumu yake, kwa nini umuondoe kwenye majukumu yake?
Vipi mchakato wa kumpata kocha mpya, kwa sababu mara tu baada ya Zoran Maki kumalizana na Simba ulisema kwamba mchakato umeanza? Vipi?
Yes, mchakato umeanza. Tunapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunapata kocha mzuri, kocha sahihi, kocha kuja kuinoa timu yetu. Lakini uwezekano wa kumpata kabla mechi ya Jumamosi ni mdogo. Hii tafsiri yake ni kwamba upo mchakato mdogo ambao unafanyika hivi sasa na ukishakamilika tutapata kocha wa muda kuelekea mechi yetu dhidi ya Nyasa Big Bullets. Mchakato utakamilika usiku wa leo, kwa maana taarifa inaweza katoka usiku wa leo, ama ikikamilika basi itakuwa ni very asubuhi kesho mapema.
Kumekuwa na tetesi kwamba Pitso pengine akaja Simba. Vipi, zina ukweli hizi taarifa?
Tetesi.
Kwa sio kweli.
Tetesi, tetesi. Tungependa kuwa na kocha wa kaliba ya Pitso, lakini zinasalia kuwa ni tetesi.
Kwa upande labda
CV zilizotumwa, kwa sababu tunajua watu wengi pia wanapenda, tuseme makocha wengi wanapenda kuja sehemu kama Simba.
Idadi ya CV bado sijapata, lakini tumepokea baadhi ya CV, tumepokea vile vile simu, watu wakipiga wanahitaji kuja kuinoa Simba. Tunaendelea na mchakato. Tunahitaji kocha. Unajua ligi imeshaanza, kwa hiyo tunahitaji kocha ambaye tayari ana uwezo wa kuja kuikuta timu imeshaanza mashindano, alafu yeye akaingia akaunganisha na huo moto. Sio tena kocha wa kuja kuanza kumkokea moto. Kwa hiyo natafuta kocha ambaye atakuja kutusaidia kutuvusha hapa tulipo.